Yes, bana Diamond Platnumz Simba tumeona kwamba ameweza kumsaidia mzee Makosa kwa kuweza kumpa kiasi cha shilingi za Tanzania shilingi milioni 15 baada ya video yake kuweza kwenda viral, na wapo ambao wamejiuliza kwamba kwa nini mara nyingi Diamond Platnumz amekuwa anaguswa na baadhi ya matatizo ya watu mbalimbali na kupelekea kwamba kuweza kumsaidia mzee Makosa, na baada ya interview yake kwenda viral na Diamond Platnumz kuweza kuishare katika ile Insta story yake, na ikumbuke kwamba ni mzee ambaye alizungumza kwa ajili ya kuonyesha inspiration, kuweza kuwafunza watu kwamba waweze kutumia pesa zao vizuri.
For sure. Yeah. Yeah. For sure.
Amini kwamba pale unapopata nafasi ya kupata mali ama utajiri, inabidi uweze kuzitumia pesa zako ama mali zako katika njia sahihi. It's not enough to have opportunity but use it well. So Diamond Platnumz ameonyesha kwamba kuguswa na ameweza kumsaidia mzee huyu ambaye kafilisika na kumwahidi kwamba huenda akampa utajiri. Sasa kabla sijaendelea, nipo na mwanangu hapa anaitwa Dim Swati na
For sure.
God River.
God River. So Diamond Platnumz ameonyesha kwamba kumsaidia mzee Makosa so na kumpa shilingi milioni 15.
Yeah. Kabisa mzee.
So God River, kwa upande wako wewe unaelezeaje kwa moyo ambao kaonesha Diamond Platnumz?
Ta.
Ujue kuna wasanii wachache sana wenye moyo kama Diamond Platnumz. Wengi sana naweza kusema wasanii huwa wanachukulia watu ambao wa chini hawana thamani. Kwa hiyo kwa mtu kama yule, yaani hata mwenyewe ukitazama, yaani wasanii wengi sana ambao wanaopendwa basi ni yule kijana.
Yes. Yeah.
Yaani kwa sababu ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, ni mtu ambaye anapendwa sana na watu. Hata mtoto mdogo ukimuuliza msanii gani unampenda, lazima atakutajia nani? Ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa Diamond alivyofanya hicho kitu ni kitu kizuri sana. Hata mimi mwenyewe ni kwanza nimefurahi, ni kitu kizuri. Na wengine huwa wanachukulia kwamba ukienda kumsaidia mtu wa chini kwamba kama yule mzee sijui mzee Mashaka yule
Mzee Makosa.
Yeah.
mzee Makosa.
Makosa, makosa, yeah. Yeah.
Wengi huwa wanajua kwamba wazee kama wale, hata kama ukimpa pesa yani atazichezea.
Yeah. For sure.
Kingine huwa wanaona kwamba huyu mpaka anakuja anatoa stori zake, au ni mtu tu mwenyewe kaamua nijibrand kwamba watu wanione kwamba mimi nilikuwa na hela, nilikuwa na nini, lakini hakuna kitu chochote. Lakini kwa ukifuatilia interview yake kweli anasema nilikuwa na nyumba, nilikuwa na nini, nilikuwa na nini, na ndugu ambao waliwasaidia.
Yeah.
Sio kuna hata mmoja ambaye alimsaidia. Lakini yani kaja mtu baki, yani ambaye hata mwenyewe hakutarajia kabisa. Hiyo interview sijui ni ya zaidi ya miaka sijui mingapi.
Kabisa. Miaka miwili, miwili, yeah.
Miaka miwili.
So kwa upande wako God River, kupitia story ya mzee Makosa, wewe umepata funzo gani katika maisha?
Alafu angalia sasa hivi. Kwanza kumwamini Mungu. Ye mwenyewe tu alikuwa anasali anasema ipo siku na mwenyewe nitainuka, lakini ndo kama hivyo muone kaza kumuona na sasa angalia. Mtoto sana.
Yes, alright. So Dim Swati, kwa upande wako wewe, kutokana na story ya mzee Makosa au sio bana, kwa hiyo kila mtu kaweza kuiona, lakini eventually vijana wengi wamekuwa wameguswa na wamekuwa wameichukulia picha katika mtazamo tofauti tofauti.
For sure. Kabisa mzee.
So tumeona Diamond Platnumz sio mara ya kwanza kuweza kuwasaidia watu, na amekuwa mara nyingi anajitolea kuweza kuwasaidia vijana katika jamii yetu, lakini this time around tumeona kwamba kwa mzee Makosa ameweza kumsaidia.
Sana. Yeah.
So sometimes we support to lift up one another. So kwa Diamond Platnumz wewe umeona kwamba msaada huu au kwamba kupitia hiki ambacho kimetokea umepata funzo aina gani?
Cha kwanza kabisa ukipata wakumbuke na wengine.
Alright.
For sure. Alichokifanya Diamond kwamba yeye mwenyewe anajua maisha yaliyotokea from the structure chini kabisa mpaka leo yuko hapa. Kwa hiyo ambacho funzo ambalo ametupa Diamond kwamba yeye anacho sasa hivi na kuna wengine hawana. Kwa hiyo na pia Diamond mpaka kuja kutoa msaada alisikiza ile story, mzee alikuwa hustling. Umeelewa? Huwezi kumsaidia mtu ambaye hakuwahi ku struggle nyuma. Umeelewa? Diamond mpaka anakuja kutoa mzigo baada ya kusikiliza story ya yule mzee. Mzee alishakwambia alishakuwa nini ya mabaharia huko nchi za watu Ulaya huko. Kashatembea nchi nyingi sana. Kwa mpaka anakuja kufilisika, yaani vitu vingi vilitokea. So Diamond kaona hapa huyu mzee alikuwa na effort kubwa sana huko nyuma. Acha muinue tena. Kwa hiyo unyama unajifunza kwamba ukipata wasaidie na wengine. Yeah.
So what kind of lesson kwamba tunalipata kutokana na story na ni story na historia ya mzee Makosa, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa nightmares kwa watu wengi, ushaona bana.
Yeah.
Kwa sisi kama vijana ambao tuna chase goals, au sio?
Yeah.
Tunakwenda kuzikimbizia ndoto zetu, na kuna watu ambao wamekuwa wanapata pesa, au sio? Na katika kuzitumia kumekuwa na matumizi mabaya sana ya pesa, kwa sababu katika story ya mzee Makosa anasisitiza kwamba ukipata hela basi tumia katika misingi sahihi ili kuweza kumaintain Goals, yani kwamba achievement iweze kwamba umepata utajiri, lakini uweze kutumia katika namna fulani ili uweze kuendelea.
Yeah.
Je, nikuulize wewe pamoja na Godriver kwamba nyie mmepata funzo gani kutoka kwa Mzee Makosa?
Of course.
Nikianza na Godriver.
Yeah.
Godriver, wewe umejifunza kitu gani katika historia yake mzee?
Nilichojifunza kwanza mimi niseme ni imani tu kwanza, kwa sababu bila imani hakuna kitu chochote, na kingine kumwamini Mungu kwamba ipo siku na mimi nitainuka.
Yeah.
Kwa hiyo Mzee Makosa mwenyewe huenda alikuwa anasali siku zote, kwa sababu hakutegemea kwamba ipo siku naweza kukutana na mtu na vitu kama vile, lakini mimi ambacho ninachojifunza, ninachoamini kwamba ni imani tu basi.
For sure.
Okay, Dipsat unaonaje?
Of course, kwanza nimejifunza kitu kimoja. Huyu mzee wakati anahojiwa alisema kwamba wema ulimponza. Yaani inatufunza kwamba tusiwe sana na ule moyo fulani wa huruma.
Huruma.
Sometimes huruma inaponza, unajua.
Kweli.
Alright.
Yeah, yani kwa hiyo mzee anaongea kwa hisia kwamba kitu ambacho hawezi kukisahau ni huruma.
Ambayo inafunza.
So inatufunza kwamba tuwe na moyo fulani hivi balanced.
Yaani kwamba tu maintain, yani so wema usizidi sana.
Unaelewa? To maintain. Yeah, yani ipo hivyo yani. So mzee wema ukamfanya mpaka akaanguka.
Hata
Drop, man.
tukirudi pale uliposema kwamba wema.
Alright.
Mondi mbona ni wengi sana anawasaidia. Yaani kwa tuseme na Mondi kwamba naye wema wake ipo siku utakuja kumponza.
Sawa.
Yes, umesikia Diamond Platnumz amekuwa inspired sana na historia kwa sababu kuna mafunzo ambayo akaweza kuyapata.
Yeah.
Ehe.
Mojawapo mzee alisisitiza kwamba wema waga unaponza mara nyingi, sio?
For sure mzee. Yeah.
Kwa Diamond Platnumz kaweza kuwa inspired, amekuwa motivated kwamba kwa kile ambacho kimemponza Mzee Makosa kusababisha ule kufilisika ni
Ni wema.
Yeah.
wema, ile wema wake umemponza,
Wema wake.
Mponza, ipo hivyo.
au sio bana? Kwa hiyo ndio maana Diamond Platnumz tunaona kwamba Diamond ni giver sana, mtu ambaye anatoa sana, Mungu kamsaidia of course kapata riziki, lakini mara nyingi amekuwa anasaidia watu wengi, machawas, ndugu, mara nyingi amekuwa anatoaga, yani ana donate katika sehemu mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo tuone kwamba Diamond Platnumz maybe tunaweza tukampata Diamond Platnumz mpya
Unyama, yeah.
Mpya.
baada ya ile sakata ambayo linaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho of course kimeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii this time around, na niko na timu yangu hapo katika Fim Online tumeweza kudiscuss,
Wachache sana.
For sure mzee.
na kikubwa ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kutoa shilingi milioni 15 kwenda kwa Mzee Makosa ili kuweza kumsaidia.
Yeah.
Sasa cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo zitakuwa zina trend hapa town. See you to the next one. Ciao. Okay, right.